Uwanja wa Benjamin Mkapa, unyama ni mwingi kwelikweli. Tarehe 6 Agosti 2023, Simba Day. Wana Simba tayari wako hapa mapema kabisa, mageti bado hayajafunguliwa. Wana Simba wapo kwa wingi kama vile ambavyo ilizungumzwa na meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Simba. Wazee kwema, mbona mnashangilia sana?
Kwema ise, mambo vipi? Tunashangilia kwa sababu tuna furaha na tunamshukuru Mungu tumeiona siku ya leo na tumeiona tena Simba Day. Hii ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu wapo wengi walitamani kuiona Simba Day ya mwaka huu lakini hawajaiona. Kwa hiyo tuliobahatika kuiona tunamshukuru Mwenyezi Mungu
Mlikuwa mkisubiria kwa hamu,
sana sana, na hata leo hatujalala, tulikuwa kwenye mkesha. Tunamshukuru Mungu, asubuhi imefika, shangwe zinaendelea.
leo hamkulala wana Simba,
Hatukulala na bado shangwe ndo zinaendelea na sidhani kama tutalala tena, na tutalala hapa hapa kwa Mkapa baada ya mchezo dhidi ya Power Dynamos kuisha, tutaendelea kukaa hapa hapa.
yaani muendelee kulala ndani ya uwanja.
Yeah. Sisi ndio Simba, sisi ndio Simba, hatuna dogo sisi.
Sisi ndo Simba.
Yeah.
Kwanza mmetokea wapi?
Mimi nimetokea Uganda, nimekuja Tanzania kuiona Simba Day. Yeah.
Uganda.
Yeah.
Umetumia siku ngapi kufika Tanzania?
Siku moja tu. Ah, ndege. Kama kawaida.
Yaani wewe ni balozi wa Simba Uganda.
Yeah, mnyama.
Wewe pia.
Kwa majina naitwa Regan Alfred Mloe, natokea tawi la Simba Mafinga, Iringa hiyo. Tunasema wenye shughuli tumefika. Tulianzisha wenyewe matamasha na tunamaliza wenyewe.
Na tunamaliza wenyewe.
Wao waliiga likabuma. Sasa sisi wakae nyumbani. Maana msemaji wetu yule msomi tunamuita alisema kama una tiketi ukae nyumbani. Sisi wana Simba tumemuelewa vizuri. Kuna watu wamezoea kuvunja mageti. Wana Simba hatuvunji mageti.
Sasa
Ndio maana tiketi toka tarehe 3 saa 6 zimeisha.
maisha.
Sisi mkichobaki ni burudani, kwa sababu humo ndani sisi ni burudani. Viongozi wetu tunachowashukuru hawajaweka kiingilio cha kukausha damu kama alivyosema msemaji wetu. Kiingilio ambacho kila mtu anaweza kuja. Sisi siku ya leo sio kutafuta hela. Hela Simba wanayo. Tuna bosi pale kijana. Hela ipo. Wenzetu wamejitahidi kuchanga changa hela wakasema bana tuweke viingilio 10,000 ili wapate hela kumbakizia mchezaji wao. Lakini mchezaji kasema jamani, hata mkiweka hela yote siwezi kubaki, mimi naondoka. Mwisho wa siku tamasha likabuma, hela wamepata za kawaida. Sasa wenye tamasha letu tumekuja.
Na habari ziwafikie. Luis Miquissone amerudi.
Wana Simba wanakuambiaje?
Fabrice Ngoma. Habari ziwafikie. Luis Miquissone amerudi. Fabrice Ngoma tumechukua. Onana Esomba yupo. Clatous Chota Chama bado yupo.
Wanasema hivi.
Lakini pia bado kuna mtu anaitwa Aubin Kramo. Hatari sana huyu jamaa. Jamani kuna watu watakimbia jamani.
Alafu wanasema hivi.
Kuna watu watakimbia. Hii ndio Simba. Walidhani tamasha litabuma. Tamasha halijabuma. Walidhani kwamba watashinda. Hawatuwezi. Sisi ndio waanzilishi wa tamasha na sisi ndio tunamaliza. Sisi hii ndio Simba.
Ngoma tunayo sisi.
Simba ni kubwa blaza. Simba ni kubwa.
Ngoma tunayo sisi.
Simba ni kubwa. Mwa, mwa. I love you.
Ngoma tunayo sisi.
Wanamichezo, hivi ndivyo hali ilivyo inavyoendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ngoma tunayo sisi. Wao wacheze bendi, ngoma tunayo sisi.
Unasema
Nasema hivi, nasema ngoma tunayo sisi, wao wacheze bendi. Wasiompenda karudi, watulie, watulie.
Wamemchukua chama gani?
huyu asiyempenda ni nani?
Wao wasiomtaka wanamjua Makonde yule mtoto, ana mambo mengi.
Nasema amenenepa sana bwana.
Kanenepa, mbona tuletea Moringa si kanenepa na tu. Huyu Miquissone karudi na ubora wake, yule sio Makambo.
Moringa singecheza mpira Moringa.
Huyu kikubwa kingine, kuna mchezaji kila mwaka wanamsajili wao. Ila msimu unapoanza
Lakini anacheza Simba.
Anacheza Simba, anafahamika. Mwamba Lusaka.
anacheza kwenye timu anayoipenda. Basi, asante.
Mwamba Lusaka.
Mimi nasema hivi, Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Manake leo tamasha limefana. Yaani tiketi zimeuzwa kabla ya siku 3 zimeisha. Kwanza tunamleta msanii mkubwa wa Afrika, Alikiba. Ngoma yake ina trend namba 1 katika YouTube.
Hebu imbeni hiyo nyimbo ile kidogo tupate vibe.
Ile nyimbo manake inasema unyama mwingi, unyama mwingi, yani Simba sio leo toka zamani, mnyama toka zamani, sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani.
Yebo!
Kwa hiyo tunasema leo Alikiba atashuka na ndege hapo uwanjani, sio helikopta, ndege.
Mapema sana.
Atashuka hapo, ataonyesha mambo makubwa. Tutapata burudani na pia tutaangalia burudani ya mpira. Lazima tuambie kwamba Simba hii ya moto mwaka huu tunahakikisha hakuna kombe tutaloliacha, maana waliongea sana. Sasa tunataka kuonyesha kwamba Simba inaweza na Simba mwaka huu tumejipanga.
Hadi makombe ya majani tutatoa.
Endelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wa Simba tayari wako nje wa kutosha kutoka sehemu tofauti tofauti za Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mpenja TV tayari tuko hapa kuhakikisha tunakuletea mfululizo wa tukio hili kuanzia hivi sasa mpaka pale itakapofikia tamati. Mwambie mwenzio kwamba Mpenja TV wako live kupitia YouTube pale. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera ni Tito Brand. Hii ni Mpenja TV, tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Bopak Latest Movies and Series. Wanauza movie mpya pamoja na series mpya za mwaka. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City. Dodoma na Mwanza wana matawi yao huko, lakini pia Ujiji Broadcasting Academy ni chuo ambacho kinatoa kozi za uandishi wa habari. Chuo kipo Kigoma mjini, fika chuoni jengo la shirika la nyumba la NSC ghorofa ya 3 kwa ajili ya kupata fomu hizo. Tuangalie namna ambavyo mashabiki wakiwa wanaendelea kumiminika hapa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.